Oh, inakuwaje?
Ah, unaishika mwenyewe. Noma. Mungu ni mwema sana mzee wangu. Yeah man.
Bwana, niambie, hii ni kazi yako ambayo umefanya na Stamina na ndio kazi ambayo inaendelea kuonekana. Tuzungumze kidogo kuhusiana na kazi hii. Ilikuchukua muda gani kuweza kuikamilisha?
Of course inaweza nikasema ni miezi 6 kama sio miezi 8. Ni toka nitoe project yangu ya mwisho Nafuu Wewe, nadhani nilitoa mwaka juzi. Kwa hiyo hapo katikati nilikuwa na record nyimbo. So ilipofikia time ya kutoa niliona hii ni ngoma ambayo ina deserve kutoka, lakini tulirekodi almost miezi 8 iliyopita. Yeah man.
Ni kitu gani ambacho kimekuchelewesha kuitoa hii?
Of course napokuwa nafanya, napokuwa natoa project huwa nataka ku maintain kila kitu, even the quality ya sound, the collaboration, the video na kila kitu. Kwa hiyo ndio maana unaweza kuona imenichukua muda mrefu mpaka project kutoka, kwa sababu nilikuwa nataka itoke project ambayo iko nzito na imekamilika kuanzia production. Kwa hiyo recording na kufanya mix na mastering pale kwa Mwana Gangster ilichukua miezi miwili mitatu hadi ngoma inatoka, na video ilichukua almost miezi 2 mpaka kuja kukamilika na kuwa nayo. Kwa hiyo nilikuwa nataka kila kitu kiwe kwenye standard, ndio maana imechukua muda mrefu hadi project pia kutoka.
Tuzungumze kuhusu numbers. Wasanii wengi wamekuwa wakipigania sana numbers, lakini wasanii wa hip hop wengi ni kama they don't bother.
Kwa maana gani sasa?
Hawajisumbui sana kuhusiana na namba za digital.
Sasa kikubwa ni kwenye mziki wa hip hop kuna watu wamejicategorize, kuna watu wanawaza mainstream, alafu kuna watu ambao wameamua kufanya underground hip hop. So kwenye hip hop underground sio kama vile watu wanavyochukulia labda msanii ambaye hajatoka. Kuna watu wanafanya underground kwamba kuuzia mziki wao mtaani tu, na hii inatokana na aina ya muziki ambao wanaitengeneza, kwa sababu mainstream inakuwa ina vitu vyake, even the content, urefu wa ngoma. Kwa hiyo kuna watu wameamua kufanya underground na kuna watu wameamua kwenda kufanya muziki wa mainstream. Kwa hiyo siwezi kuwalaumu watu ambao wameamua kufanya underground, na hatuwezi kuwalaumu, lakini ukizungumza watu ambao wanafanya mainstream, wanataka kwenda mainstream, wanapush kazi zao kwenye platform ambazo ni za mainstream ili waweze kufikisha muziki wao kwa watu. Kwa hiyo unaweza ukaona kuna baadhi ya wasanii wa hip hop huoni namba zao kubwa kwa sababu wameamua kufanya underground hip hop. Yeah.
Yeah, hii haionyeshi kama inaweza kuinanyima baadhi ya fursa kwa sababu ya mfumo na mabadiliko ya dunia yalivyo.
Na maisha ni kuchagua. Maisha ni kuchagua na kila mtu anachagua njia yake ya kuweza kupata mkate wake wa kila siku. Na haimaanishi kwamba hao ambao wapo kwenye underground hawapati mkate wao wa kila siku. Wanapata mkate wao kila siku. Na mimi nitakwambia kitu, itafanyika sensa nadhani, lakini kwa takwimu ndio ambayo tuko nayo sasa hivi ni almost tuko wakazi karibia milioni 55 if I'm not mistaken. Kwa hiyo sio lazima uwe na mashabiki hao wote ili ufanye biashara. Yaani unaweza ukawa na watu hata 10,000 ambao ni mashabiki zako kindakindaki, ukitoa album wanaitafuta na kuinunua. Watu 10,000 ni wengi sana. Kama utakuwa na fan base ya watu 10,000 ambao wanasupport kindakindaki, ukitoa album ukauza shilingi 20,000 ni hela nyingi sana. Kwa hiyo hata watu wanaofanya underground pia wana watu wao na biashara yao wanafanya biashara yao the way ambavyo wao wametarget. Kwa sasa hatuwezi kuwalaumu pia. Yeah man.
Kwa nini kazi yako hujaiweka kwenye akaunti yako na umeiweka kwenye akaunti ya Stamina? Ni swala la numbers.
Hapana, sio swala la numbers. Yaani digital platforms kuna platform tofauti, ziko nyingi of course. Kwa hiyo unapokuwa unatoa project, swala kubwa kwangu mimi kwanza ni project kuwafikia watu. Yaani hilo ni kubwa. Alafu hivi vitu vingine vinakuja nyuma kwa sababu watu wakishafikiwa nadhani ndo changamoto kubwa iko hapo. Unaweza ukawa na kazi nzuri lakini hiyo kazi namna ya kuwafikia watu ambao ni walaji wa mwisho inakuwa ni changamoto. Tunaona tracks nyingi ambazo ni, kuna tracks nyingi ambazo ni kali ziko street lakini kufikia watu inakuwa ni changamoto kubwa. Kwa hiyo hiyo inakuja sasa kwenye concept ya kufanya promotion. Unapokuwa na product ambayo ni nzuri, lazima uangalie namna nzuri ya kuweza kufanya promotion iwafikie watu ambao una target wao kuwafikia. Kwa mfano kama mimi na affiliate let's say na Stamina, aina ya muziki ambao unaofanya. Kwa hiyo automatically hata fan base ya Stamina wanaweza kuwa fan base wangu.
Fan base wa Disaster wanaweza wakawa kwangu. Fan base ya kina Songa, kina Zaidi wanaweza wakawa kwangu. Tuna share fan base. Kwa hiyo ili uweze kufanikiwa kwa urahisi kwenye mziki lazima uwe na affiliation na baadhi ya watu. Ukijaribu kuangalia watu wengi ambao wana succeed, ukiangalia hapa kina Rapture wana affiliate na Bongo Records. Kwa familia ya Bongo Records wale fan base yake wana share. Kwa hiyo kuna hiyo affiliation kwenye mziki. Kwa hiyo ukitaka upenetrate kirahisi lazima una affiliation na baadhi ya watu ambao tayari wameshatangulia. Yeah man.
Kwako namba zina nguvu au haina nguvu?
Of course namba ina nguvu. Namba ina nguvu. Unapokuwa na numbers nyingi hata kwenye mitandao ya kijamii, kunapokuwa na followers wengi, hata deals zinakuwa zinakuja kiurahisi. Watu wataangalia numbers, wangapi wanakufuatilia. Fan base na numbers ni kitu muhimu sana kwa upande wa biashara, kuweza kurun pia biashara yako, kwa sababu tunahitaji watu ili tuweze kurun hizi biashara.
Nimekuuliza kuhusiana na numbers kukawa kuna stories za kuhusiana labda na ngoma iliyotoka ya Harmonize hivi karibuni ilikuwa na numbers kubwa muda mchache. Na wewe ukiwa kama msanii, nasikia kuna ujanja ujanja fulani unafanyika ili unaweza kuwa na numbers kubwa ndani ya sekunde chache.
Unajua chini ya jua hakuna linaloshindikana. Sipendi sana kuzungumzia biashara za watu wengine kwa sababu na wao wanatafuta ugali wao wa kila siku, lakini point itabaki kuwa pale pale ni kwamba numbers ni kitu muhimu, haijalishi unadanganya au haudanganyi, kwa sababu mwisho wa siku mtu akitaka aweke tangazo lake kwako atakuja ataangalia analytics, wewe unatembelewa na watu wangapi na vitu kama hivyo. Numbers zina umuhimu mkubwa. Sasa namna gani umepata numbers, hiyo ni kitu kingine sasa. Yaani hicho ni kitu kingine. Kwa hiyo kikubwa upate kama target yake ni kupata analytics na ili watu waone kwamba YouTube account yake labda inatembelewa na watu 1,300,000 kwa ndani ya sekunde. Then kama yeye ndo goal yake ili kuwin baadhi ya biashara, then yeye atakuwa amewini, lakini kama atakuwa pia anatumia robots, atakuwa pia anajitekenya ili acheke mwenyewe. Yeah, man.
Mahusiano ya mapenzi kwenye game ya muziki kwa wasanii inaonekana kama ina msaada sana, hasa kwa wasanii wa muziki, ama inakuwaje?
Mahusiano kwa maana ya mahusiano ya kimapenzi, right? Juzi bana nilikuwa na Dully Sykes. Dully akaniambia kitu kimoja, akaniambia mashabiki wengi wa muziki hususani wa, akazungumzia Tanzania, wengi ni wanawake. Yaani ukiwini soko la wanawake umewini mziki wa Tanzania. Kwa hiyo na ukichukua mifano miwili mitatu, mara nyingi mimi napenda kujifunza kutokana na mifano. Ukichukua mifano miwili mitatu, let's say ukimchukua labda Jay-Z, you understand, kwa Beyonce, ukimchukua labda ukimchukulia Kanye alivyokuwa na Kim, ukimchukulia Alicia Keys alivyokuwa na yule producer Swizz Beatz, unaona kabisa kuna watu, yani watu wanafuatilia kutokana na watu. Unajua wanawake ni maua, eh? Kwa hiyo palipo na maua lazima watu washangae shangae na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ukijaribu kuangalia wenzetu waliotutangulia, ina reflect kabisa kwamba wanawake wana nguvu kubwa sana kwenye mziki. Yaani na hata ukiangalia game yetu hapa Tanzania jinsi ilivyo, kuna baadhi ya watu ambao walifanikiwa kudate na watu na wakawa kudate na baadhi ya na baadhi ya artist wawe ni Bongo Movies ambao ni wanawake ambao wana fame na wakawa wakubwa. Kwa hiyo mimi sibishi kwa sababu wanawake wana nguvu kubwa sana kwenye mziki hususan wa Tanzania.
Utafuata nyayo hizo kama ubishi?
Sasa maisha unajua ni kuchagua, eh? Kwa kama maisha ni kuchagua, kila mtu anachagua namna yake ambayo inaweza ikamletea ugali. Na sometimes hivyo ulivyo imempendeza Mungu kuwa hivyo ulivyo. You understand? Unaweza ukataka kuwa mimi TOMMY TOMAS, naweza nikatamani kuwa Jux na maisha ya Jux nisiyaweze, au sifanani na maisha ya Jux. Kwa hiyo kama mimi ni Nash MC, acha nibaki kuwa Nash MC. Yaani nikitaka kuwa Jux, unaona kuna baadhi pia si fit yani. Unaona, yani ili uwe hivyo lazima uonekane nayo, je, una fit kwenye hizo mambo. So mimi najiona kabisa si fit huko yani. Yani
Umetupa mfano conscious sana Nash MC, kwa nini?
hao ni maanko zangu bana. Hao ni maanko zangu ambao wamefanya kazi kubwa sana, wanaendelea kufanya kazi kubwa sana, na kuna njia ambazo wamezichagua wao kwa ajili ya kupata mkate wao kila siku ambao inatuinspire hata sisi pia kufanya vitu vya namna hiyo, kufanya kazi iongee kuliko rumors na scandals rumors na scandal kubeba mziki wako. Kwa hiyo I appreciate watu wanaofanya kazi kwa bidii kupush kazi zao bila kutegemea hivyo vitu. Kwa hiyo na mimi ni fan wa hivyo, fan wa harakati za namna hiyo. The way inavyoonekana sifananii kufanya vitu vya namna hiyo. Pia na image yangu kwenye jamii, the way watu wanavyonichukulia. Kwa hiyo na goal zangu baada ya miaka 6, 7, 8, 9, 10, pengine sitokuwa tena kwenye mziki, nitakuwa somewhere else. Kwa hiyo kila mtu ana goal zake na huwezi kujua kwa nini kila mtu ameingia kwenye mziki actually akiwa na target zake. You understand?
Asante.
Yeah. Kwa hiyo watu waendelee kusapoti, wasapoti mziki mzuri. Wakisikia Tommy Thomas kaachia ngoma, watu wasapoti, wafate kwenye mitandao ya kijamii TommyThomas_TZ, YouTube pale, wakisubscribe, wakiingia, wakiangalia more and more, na sisi ndo tunapata mkate wetu wa kila siku, kwa sababu tumeshindwa kulima, tumeamua kuimba. Kwa hiyo watu watusapoti. Yeah man.
Mzee wa Mikito Nunu.